Urembo, kile kitu kinachofanya kama kutangaza.
Mm. Mm. Wewe sasa kwa kuelimika na kuifanyia kazi umeona ina faida kwa asilimia ngapi? Halo, sawa, nivumilie kidogo na kazi mkononi. Kwa taaluma yako, yani umeshaelewa vizuri na ukafanyia kazi, umeona kuna ukweli asilimia ngapi?
Ukweli upo.
Upo kwa asilimia ngapi?
95.
95.
Kama unajiona kabisa vidole vyako havivutii, unajua vidole vinatofautiana.
Okay. Mm. Mm.
Kucha pekee ndio inaweza ikaweka shape.
Ah, ikaleta ule
Kuna watu wana vidole vizuri ikiwa plain, alafu kuna watu hawana vidole vizuri,
mm. Ah, kwa hiyo kucha inakuja kuleta uzuri wa kidole kile.
inatengeneza.
Mm. Una umri wa miaka mingapi?
40.
40. Okay. Nashukuru kwa taaluma, itanisaidia kidogo.
Na kwa watu wanaosali haileti tija.
Mm?
Kwa sala tano ngapi haileti tija,
Haileti tija. Kwa nini haileti tija?
kwa sababu ndio maana siku hizi ziko zile unabandika na kutoa hapo.
Mm. Ah,
Unasema huyu mtu anasali sana, imekuwaje amevaa ile, kumbe ni temporary.
kumbe kuna kwa wakati anabandika alafu kuna wakati okay.
Amekuwa mkawaida. Huenda labda yuko kwenye sherehe.
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Siku itakuwa ya saba, Alhamis kwa Alhamis,
Yes, sir. Alhamisi kwa Alhamisi. Alhamisi kwa Alhamisi kwa Ijumaa.
kwa Ijumaa. Leo imekuwa Ijumaa.
Kwa ulianza Alhamisi mpaka leo Ijumaa.
Alhamisi. Alhamis kwanza, nianza asubuhi yake.
Ulianza siku yake Ijumaa. Kwa leo Ijumaa. Ijumaa mpaka Ijumaa, kitu gani unaweza ukanifunza au ukanieleza?
Mwili umekuwa tu mwepesi, mwili wangu umekuwa mwewe, yani kuna uzito ndani yako mtu unausikia, ila nimekuwa mwepesi.
Mm. Mm. Mm.
Si unaelewa nikisema hivyo?
Nakuelewa.
Yani nimekuwa mwepesi, kuna mwili unaamka, yani unasema umri, lakini ile hali siisikii.
Mm. Mm. Mm.
Ile ya kusema umri ilikuwa ni neno la kawaida. Mtu mzima, mtu mzima,
Mm. Mm. Miaka 40 mtu mzima.
Mtu mzima.
Okay. Alikuwa tayari mtu mzima.
Unakuwa ni mtu mzima ukijitambua, kila kitu umekitambua.
Umekitambua miaka 40. Mm-hmm. Okay. Uliniambia una mume na akakupa nafasi mbili. Wewe ukaamua nafasi moja.
Yes.
Ukaamua utafute Msigwa.
Ndiyo.
Unafikiri ulikuwa sahihi sana?
Kikawaida katika maisha yangu ni mtu wa kujipa nafasi ya kufikiria mimi zaidi, kufikiria kabla.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwa najipa nafasi, sikurupuki.
Mm.
Nilijipa nafasi.
Mm.
Naona katika kujipa nafasi niliweza kutafakari vizuri
Mm.
na kuchunguza mambo.
Mm.
Hiyo ndo pekee ambayo imeniona niamini kwamba naweza nikapata faraja nyingine labda kwa njia hii niliyoamua.
Mm. Okay. Mm-hmm. Mume wako ana wake wangapi?
Tuna ndoa moja.
Hamruhusiwi kuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa nini sasa usimruhusu awe na mke mwingine?
Dini yangu inaruhusu hivyo.
Dini yako haikuruhusu hivyo. Kati yako na yeye nani aliyeanza kuleta tatizo?
Kwa mimi
Mm.
Unapenda kujisifu sana, unapenda kujiona uko right sana.
Niko moja.
Tuseme yeye ndo kaleta tatizo.
Yeye ndo mleta tatizo. Tatizo linaonekana
Kwa nini usemi wewe useme yeye?
kwa kuwa mimi najijua zaidi.
Wewe unajijua zaidi.
Zaidi.
Mtakatifu.
Si malaika.
Mtakatifu, sio malaika lakini mtakatifu.
Ila kwa maamuzi ya ndoa nilioamua, niliachana na hivyo vitu.
Na okay, ulisema mimi naingia kwenye ndoa. Uelewa wako HIV inatokana na vitu vingapi?
Sana sana ni zinaa. Bahati mbaya za vitu vya ncha kali. Yes, yani tuseme ni zinaa na vitu vya bahati mbaya.
Una hakika unachozungumza?
Ndio.
Uhakika upi?
Hawa kipi? Vya bahati mbaya na zinaa.
Sio nifafanulie. Kwa nini umejiwekea hizo sehemu mbili?
Kwa zinaa, kwa kuwa kuna kupata kwa bahati mbaya, ajali, yes, yani tokea tu bahati mbaya yoyote inaweza kutokea kutokana na umakini.
Kwa maana ajali, kingine kutokuwa makini.
Yes. Na ingine
Ndivyo unavyoelewa, ndio ilivyo. Maana kuna sio ndivyo ilivyo na ndivyo unavyoelewa.
ndiyo ilivyo, ndivyo ninavyoelewa.
Okay. Sasa kwa nini usimruhusu wao ili uepuke? Asema dini ndio inazuia. Na maana dini ingeruhusu ungemruhusu. Hilo usilifikiri sana. Lakini jibu lepesi.
Nina jibu nalo tayari, jepesi sana,
Unajibu nani? Jibu ni lipi?
ya kwamba nimruhusu yeye aoe kwa sababu
Yaani kama dini ingekuwa inaruhusu. Sasa hivi hairuhusu, ndio maana hawezi kuoa, lakini anaweza kazini.
yes.
Sawa. Dini ingeruhusu, ndio swali langu, ungemruhusu awe na wake mmoja wawili?
Kama ingekuwa ni afueni ya mtu kutulia, nami simtimizii, ingekuwa unamruhusu mtu. Kama simtimizii,
Wewe kwa nafsi yako, wewe kwa nafsi yako yani unaona ungeweza kumwambia bwana, mimi naona hebu ongeza mke mwingine kwa nafsi yako.
naona iwe halali, tujue kabisa.
Nafsi yako yani kutoka wewe.
Yes.
Ungemruhusu bwana mheshimiwa, hebu.
Bila shaka, bila shaka.
Haya rafiki, nashukuru tumepiga soga kidogo. Niseme maneno matatu. Kwanza nikusahihishe kwenye swala la HIV, lakini ni uelewa na mtazamo, lakini vinavyosababisha mwili kuzalisha antibody ni vitu vitatu: kichwa, kifua, tumbo. Kwa inawezekana mtu akawa ni positive, mwenzake akawa negative. Hii madhara yake, tafsiri yake ni pana sana, lakini ndio ina react kwenye kipimo, ikaonyesha huyu anaweza akawa ni positive. Sex au mke na mume ni transfer, kutoa hatua A kupeleka hatua B, yani kama kuambukiza, yani kushift, lugha yote ambayo itatumika kutoa huku kupeleka huku. Ncha kali ni kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, lakini vyanzo vinaweza vikazidi hivyo vitatu. Lakini sasa ni kama una uwezo wa kutafiti na kuchunguza, lakini wewe unachozungumzia elimu yako ilipo ni kusafirisha kama kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine. Okay, sasa nimepata negative. Negative hii sio safi sana, lakini siwezi kuita kama ni positive. So nimetumia dakika takriban 10. Mstari wa positive haujadhihirika. Nitakupa wiki nyingine ili nijiridhishe. Baada ya hapo nitakuamuru utumie dawa mara moja, lakini kamsihi mumeo aende likizo kwa muda wa miezi 3. So na hakika wiki ya pili tutapata negative clear. Kwa hiyo tupata negative clear, tuziwie message kutoka sehemu nyingine. Hayo mengine nafikiri mnaelewana, mtazungumza kwa lugha ambayo napiga picha mpelekee bwana, Kule ambako wewe ukitaka kwenda kwa wiki moja, mimi nimepata hivi. Lakini sharti la yule jamaa na dhamira kufanya hivyo ni kujiridhisha, sio vinginevyo, ni kujiridhisha, lakini kuziwia kupokea meseji nyingine. So HIV ni kukopi, na ndio maana mashini ile ya viral load haisemi virusi. So virusi viko zaidi ya 500,000 aina ya virusi, lazima iseme kopi, kwa sababu damu inaanza kwenda na utaratibu sio ule utaratibu wake. Ndio maana mashine ya viral load imesema kopi, haiwezi kusema kirusi, ni wameweka tu, lakini ni lugha za kisiasa na lugha za ujanja kwa niaba ya biashara. Lakini mashine ile lazima iseme kopi, kwa sababu damu inachukua utaratibu ambao sio ule wa asili yake. Ndio maana ile mashine ikawekwa kopi. Sasa nakwambia pumzika, maana yake tusikopi tena message nyingine kutoka kwa mtu mwingine mpaka tuweze kudhibiti. Kwa hiyo nafikiri kama mtazungumza vizuri, mkielewana, mtafikia sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
Sawa, nimeelewa.
Kila la heri.
Naweza kuipiga picha?
Lazima uipige, kwa nini usipige? Hivi vyote utaviweka kwenye
Niweke kwenye dustbin, eh?
dustbin tu kawaida. Tuonane wiki nyingine Mungu akipenda, sawa?